Kwa jina naitwa Mbarak Hassan Haji, mkuu wa kitengo cha uhusiano ZURA. Ndugu waandishi wa habari, leo tumekutana hapa kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma juu ya mabadiliko ya bei za mafuta zitakazoanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kama ilivyo ada, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA huwa inafanya mabadiliko ya bei za mafuta kila mwezi, na kwa mara hii kwa mwezi Aprili bei hizo zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho siku ya Ijumaa tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa kawaida ZURA hupanga bei kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kwanza, huangalia wastani wa mabadiliko ya bei hizo, bei za mafuta katika soko la dunia. Aidha, huangalia uingizaji wa mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Pia huangalia thamani ya shilingi ya Tanzania kwa dola za Kimarekani. Halikadhalika huangalia gharama za usafiri, bima na premium hadi Zanzibar. Pia huangalia kodi za serikali na kiwango cha faida kwa wauzaji wa jumla na rejareja. Baada ya kuzingatia vigezo hivi, ZURA hufanya mabadiliko ya bei, na kwa mwezi huu bei zitakuwa kama ifuatavyo. Kwa upande wa petroli, bei ya mwezi uliopita mwezi Machi mwaka 2021 ilikuwa ni shilingi 2026. Kwa mwezi April itakuwa ni shilingi 2165. Ni tofauti ya shilingi 139, sawa na ongezeko la asilimia 8.86. Bei ya dizeli kwa mwezi Machi ilikuwa shilingi 2041. Bei ya dizeli kwa mwezi April itakuwa ni shilingi 2124, sawa na ongezeko la shilingi 83 ambayo ni sawa na asilimia 4.07. Kwa upande wa mafuta ya taa, bei ya mwezi Machi ilikuwa ni shilingi 1471 na bei ya mwezi April inabaki hiyo hiyo 1471. Ndugu waandishi wa habari, bei za mwezi Aprili 2021 ni kama zifuatazo. Petroli itakuwa shilingi 2165, dizeli itakuwa shilingi 2124 na mafuta ya taa itakuwa ni shilingi 1471. Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyoona bei za bidhaa za mafuta ya petroli na dizeli katika mwezi wa Aprili zimeongezeka, wakati bei ya mafuta ya taa haikubadilika, tofauti na mwezi Machi mwaka 2021. Na sababu kuu ni wastani wa bei hizi katika soko la dunia, pia mabadiliko ya dola za Kimarekani kwa shilingi ya Tanzania, halikadhalika na baadhi ya gharama katika bandari ya Dar es Salaam. Kufuatia bei hizi, ZURA inapenda kuwajulisha wananchi kuwa hizi ndio bei halali zilizotangazwa na mamlaka leo na zitaanza kutumika rasmi kuanzia kesho tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021. Aidha, tunaomba wananchi kununua mafuta katika vituo halali vya mafuta. Halikadhalika, tunawakumbusha kudai risiti kwa ajili ya kutumia au kuhifadhi kumbukumbu iwapo utapata changamoto yoyote katika mafuta. Aidha, tunawanasihi wananchi kuwasiliana na ZURA wanapogundua changamoto yoyote kwenye bidhaa zote tunazodhibiti: maji, umeme, mafuta na gesi, kwa kutupigia kwa namba yetu ya bure ambayo ni 0774 87 12 12. Asanteni sana kwa kunisikiliza.